يقول الله تعالى: وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. وقد أخرج الإمام أحمد رحمه الله تعالى في مسنده من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا وخياركم خياركم لنسائكم. وقد أخرج الشيخان من صحيحيهما من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أيضا أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: استوصوا بالنساء خيرا، استوصوا بالنساء خيرا، فإن المرأة خلقت من ضلع، وإن أعوج شيء في الضلع أعلاه، فإن ذهبت تقيمه كسرته، وإن تركته لم يزل أعوج، فاستوصوا بالنساء. وفي الصحيحين من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وأرضاه: المرأة كالضلع، إن أقمتها كسرتها، وإن استمتعت بها استمتعت بها وهي أعوج. Baada ya khutbatul haja na utangulizi ambao Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama huwa anauleta katika munasaba kama huu wa harusi, wakati anapotaka kuozesha, kuyatanguliza maneno iliyotangulia kuyasema. Baada ya utangulizi huo wa mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nitapenda nipitishe nasaha chache au fupi, hasa hasa kwa bwana harusi mtarajiwa ambaye nikimaliza kauli hii au kalima hii na nasaha hii ataozeshwa na walii wake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Qur'ani pia inatuongoza. Allah subhanahu wa ta'ala anatuhimiza katika suratu An-Nisaa aya 18, anatuambia waashiruhunna bilma'ruf, na tangamaneni nao hao wanawake kwa wema, ishini na wanawake kwa wema, tangamaneni na wanawake kwa vile ambavyo inafahamika kuwa ni wema. Na mkiwa mtachukia, mtawachukia wao wanawake kwa sababu ya tabia fulani au jambo fulani, basi huenda mkachukia kitu na hali ya kuwa Allah tabarak wa taala amejalia ndani yake kheri nyingi. Waashiruhunna bilma'ruf fa in karihtumuhun fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Inawezekana mtu una tabia fulani kwa mwanamke huipendi, ukaichukia hiyo, lakini fahamu ya kwamba huenda Allah tabarak wa taala akakuwekea kheri nyingi kwa mwanamke huyo. Kwa hiyo kinachotakiwa ni sabr na kumvumilia mwanamke na kumuongoza mwanamke katika njia ya sawa. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ametuhusia sana. Mmoja katika wasia wake ambao wameutaja Ash-Shaykhan al-Imam al-Bukhari na Imam Muslim katika sahihi zao, katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema istawsu bin-nisa'i khaira, shikamaneni na wasia wangu kwa wanawake kuwatenda kheri. Istawsu bin-nisa'i khaira, shikamaneni na wasia wangu kwa wanawake kuwatenda kheri. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anawaambia watu washikamane na wasia wake, wasia ambao unahusia kuwatenda kheri wanawake. Kisha akatubainishia udhaifu wa wanawake, akasema fa innal mar'ata khuliqat min ad-dila'i, kwa sababu mwanamke ameumbwa kutokana na kijibavu au ubavu wa mwanamume. Wa inna a'waja shay'in fi ad-dila'i a'lahu, na kilichokombo zaidi katika kibavu Kile cha juu, ule ubavu wa juu wa mwanamume ndio uliopinda zaidi kuliko zote. Mwanamume ana mbavu au kiumbe chochote kama mwanamume au mwanamke, lakini ule mbavu zile za mwanamume, ile mbavu yake ya juu zaidi ndiyo iliyopinda zaidi. Mwanamke ameumbwa kutokana na ubavu ule. Fa innal mar'ata khuliqat min dhila'i, hakika mwanamke ameumbwa kutokana na ubavu. Wa inna a'waja shay'in fi dhila'i a'lahu, na kilichopinda zaidi katika ubavu ni kile cha juu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia maneno haya anasema, ukitaka kunyoosha, fa in dhahabta tuqimuhu, ukianza sasa kukinyoosha kile kibavu, utaka ukinyooshe kinyooke, kasartahu, utakivunja. Ukisema wamnyoosha kwamba huyu ni mtia adabu anyooke, sasa utamvunja. Katika hadithi nyingine imetafsiri fa inna kasraha talaquha, kukivunja kwake ni kumwacha, utamwacha tu huyo mke, hutaweza kukaa na mwanamke yoyote, kwa sababu wanawake wote wameumbwa kutokana na adhila. Wa inna a'waja shay'in fi adhila'i a'lahu fa in dhahabta tuqimuhu kasartahu, ukianza sasa kutaka kukinyosha kibavu kile au ubavu ule, basi utauvunja. Wa in taraktahu, na ukiuacha, lam yazal a'waj, hautaacha kuwa uko kombo tu. Fastausu bin nisa, basi shikamaneni na nasaha zangu, wasia wangu kuhusu wanawake. Na katika riwaya nyingine ambayo katika Sahihaini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, almar'atu kadhila'i, mwanamke ni mfano wa ubavu. In aqamtaha kasartaha, ukiunyoosha utauvunja. Ukiunyoosha ule ubavu utauvunja. In aqamtaha kasartaha, ukiunyoosha utauvunja. Wa in istamta'ta biha istamta'ta biha wa hiya a'waj, lakini ukitaka kustarehe naye basi utaendelea kustarehe naye na hali ya kuwa yeye katika kombo hivyo hivyo, hajanyoka. Kwa hiyo hadithi zote hizi ninazisoma ili kumuhusia muoaji kwamba aishi na binti wa watu anayekabidhiwa sasa hivi kwa kheri, asije akaona kwamba ni mkamilifu aliyekamilika kwa mambo yote. Bila shaka kuna dhaifu ndani yake, kwa sababu yeye ni mwanamke na yeye ni mwanadamu, kama vile ambavyo mwanamume ambaye ameumbwa hakuumbwa kutokana na ubavu uliopinda, bali na yeye vile vile ana mapungufu mengi, udhaifu mwingi. Kwa hiyo asitaki kutumia ghadhabu zake na ususuavu wake, nguvu zake, maarifa yake katika kumpotosha mwanamke au kumdhalilisha mwanamke, bali watu wema walivyo wanakuwa wakarimu kwa wanawake, wanakuwa wapole kwa wanawake, wanakuwa ni waelekezaji bora kwa wanawake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi ambayo ameitaja al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala katika al-Musnad, nayo ni hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu aidha, anasema sallallahu alaihi wasallam, akmalul mu'minina imana, mkamilifu zaidi katika waumini kwa imani. Akmalul mu'minina imana, mkamilifu zaidi katika waumini kwa imani. Ahsanuhum khuluqa, ni yule mzuri wao kwa tabia, mtu mwenye tabia njema, anayeishi na watu vizuri, anayejua haki ya mzazi, anayejua haki ya watoto, anayejua haki ya mke, mke kujua haki ya mume, kujua haki za majirani na wengineo katika ndugu. Huyu ndio ahsanu nnas, ni akmalu nnas imana. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa khiyarukum khiyarukum linisaikum, mbora wenu ni yule mbora wenu kwa wake zake. Mtu bora kabisa ni yule ambaye ni mbora anapokuwa kwa wanawake. Mke wake ni mtu bora kabisa, anawafanyia ihsani, anawafanyia wema, anawafanyia upole, anawaongoza. Huyu ndio mtu bora. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia amesema khairukum khairukum li ahli, mbora wenu ni yule mbora kwa ahli zake. Wa ana khairukum li ahli, na mimi ni mbora wenu kwa ahli zangu.